Fahamu Adolf Hitler na kisa cha hata shetani alikuwa malaika. Mwandaji ni DENIS MPAGAZE. Nataka nikupe good news mtu wangu. Ni kwamba daily kuna watu wanaondoka na mamilioni ya pesa kwa kucheza Boom Pesa. Unasubiri nini? Mchezo wa Boom Pesa si kama michezo mingine ya kubahatisha. Kumbuka mchezo huu ni ushindi ndani ya dakika 0. Unaweza kashinda mpaka zaidi ya shilingi 500,000. Cheza sasa. Na kumbuka inachezwa na mitandao ya Halo Pesa, M-Pesa, Airtel Money, Tigo Pesa na kadhalika. Sasa nenda kwenye menu ya mtandao husika. Alafu nenda kwenye kulipia bili au lipa kwa M-Pesa. Halafu itafuatiwa na kampuni namba. Kampuni namba andika 123255. Halafu kumbukumbu namba andika 99 GIL, yani GIL. Then cheza kiasi chochote kuanzia 1000. Unaweza kujishindia 500,000 mpaka 900,000 papo hapo. Lakini pia tunatafuta listi ya kuaminika ya watu ambao tutakuwa tunawatumia linki za makala zetu punde tu zitakapokuwa zimetoka. Sasa unachotakiwa kufanya ni kwamba cheza Boom Pesa, then tuma screenshot kwenye WhatsApp namba hizi 0755 44 85 91. Halafu kisha tuma screenshot yako na tayari utakuwa umeshaingia kwenye listi yetu. Karibu sana. Mimi naitwa Ananias Edgar.
Tunateleza kiulaini, hatutoi jasho kiganjani, hakuna stress kichwani, naweza pata milioni nikafanya hivi kununua.
Leo tunamalizia historia ya Adolf Hitler. Jina lililopata umaarufu mkubwa kuliko madikteta wote ulimwenguni, na wakati alikuwepo majitu katili zaidi yake. Tatizo ni kwamba alipambana na matajiri wa dunia yakampoteza. Wanajiita Wayahudi, na wakati Yesu alisema, wajiitao Wayahudi si Wayahudi bali kanisa la shetani. Soma Ufunuo 2 mstari wa 9. Hata Gamal Abdel Nasser wa Misri aliwahi kusema hawa sio Wayahudi. Maana Wayahudi waliokimbilia Ulaya walikuwa weusi, ila kashangaa kuona wakirudi ni weupe. Sasa jaribu waambie kondoo wa Bwana kwamba hawa ni Wayahudi feki, kama hajakusambaratisha katika ulimwengu wa roho. Loh, hawa ni wazungu wa kawaida tu, walioamua kuokoka na kuwa Wayahudi kidini, na si Wayahudi kikabila kama Muhaya anavyoweza kusilimu na kuwa Muislamu. Uislamu wake haumfanyi kuwa mdogo wake Mtume Muhammad. Sema hawa wakina Rothschild, Warburg, Rockefeller na Mashkenas wengine waliotoka kimaisha mapema kuzikamata sekta zote nyeti duniani kuanzia fedha, media, burudani, science, teknolojia, biashara na vita. Mwaka 1987, walokole hao wa Kiyahudi walianzisha harakati za kurudi kwenye nchi yao ya ahadi pale Palestina na kuunda taifa lao la kitajiri, yani Israel. Hiyo movement iliitwa Zionism. Wakati huo Palestina ikimilikiwa na Ottoman Empire. Sasa basi, kipindi cha vita ya kwanza ya dunia, hawa jamaa walimuomba Mjerumani awafanyie mpango kuipata Palestina kutoka kwa Ottoman Empire, maana alikuwa mshirika wao. Mjerumani akakataa. Vita ilivyopigwa na Mjerumani kukaribia kushinda, wakasema ngoja tumkomeshe. Wakamfuata Mwingereza alikuwa amelemewa na kumwambia wana uwezo wa kuileta Marekani kwenye ile vita, lakini kwa masharti ya kuwapa Palestina. Mwingereza akakubali. Mwingereza akashinda vita, Wayahudi wakapewa chao. Hitler akaapa kuwatia adabu. Leo Israel ni taifa tajiri kweli, ni ya 19 kiuchumi duniani, na wakati mahasimu wao Palestina ni ya 125 kati ya nchi 196. Matajiri wakubwa duniani kama Bill Gates, Warren Buffett, Donald Trump na Carlos Slim wamewekeza Israel. Wapalestina hawalali usingizi sababu ya hawa Wayahudi. Wayahudi ndo chanzo cha vurugu nyingi duniani. Kama ulikuwa hujui, hawa ndo walisababisha vita ya Iraq ili kumwondoa Saddam Hussein, aliyekuwa ameapa kuisambaratisha Israel, wakamwahi kwa sababu imeandikwa akwanzae malize. Hawa ndo walisababisha mapinduzi ya Bolshevik yaliyokula zaidi ya Wakristo milioni 20 huko Urusi.
Hawa ndo walikuwa nyuma mapinduzi ya Young Turks yaliyopindua utawala wa sultani wa Ottoman Empire Julai mwaka 1908. Hawa ndo waliofanya mauaji ya kimbari ya Wakristo milioni 1.5 kule Armenia. Washikaji wamefanya mambo mengi ya kishetani, lakini kwa sababu wao ndo wanamiliki media ya dunia, si rahisi kuyajua. Pengine hata mitaala yetu hutungwa na wao. Utajuaje? Baada ya kifo cha Rais Hindenburg wa Ujerumani kilichotokea Agosti 2 mwaka 1934, Hitler alipewa rungu na kuanza kuwatwanga waliomkosoa, waliovuruga uchumi, wasaliti, wanasiasa, wavivu, wajuaji, wagonjwa, vilema na uzao wa laana. Hitler alitangaza maamuzi yote kufanywa na yeye mwenyewe. Ole wako sasa akusikie umewaweka watu ndani masaa 24. Kichwa chako halali yake. Hitler akawatimua kazini, akafuta vyama vya upinzani na vyama vya wafanyakazi. Kisha kaanzisha chombo kimoja kilichokusanya vyama vyote. Kiliitwa German Labour Front. Kiongozi wake aliteuliwa na Hitler mwenyewe. Alifunga madhehebu yote na kuruhusu German Christian Church, na watu wote walilazimika kusali huko. Habari za usiku kulala ni mchunga mbuzi na kuamka ni mchunga kondoo wa Bwana fulu kwa kanyaga waumini wako zilipotea kwa utawala wa Hitler. Viongozi wa dini waliomkosoa aliwala vichwa na wengine kuwahamishia jela. Kelele zilivyozidi Hitler aliwaambia, mnakumbuka miaka 15 iliyopita niliwaambia nitakuwa kansela wa nchi hii mkanizomea. Sasa leo nawaambia Hitler atatawala milele, mnazomea kama wapumbavu vile. Alifungua kambi za Sobibor, Treblinka, Majdanek na zingine nyingi ili kuwatia adabu waliowashwa midomo, wavivu, Wayahudi, maniga na wasaliti. Huko makambini kuna waliokufa kwa njaa, wengine kwa gesi, wengine kwenye majaribio ya kisayansi na vibaruani. Sitakuja kusahau ushenzi wa Joseph Mengele, maarufu kama Angel of Death. Mengele alikuwa kwenye jopo la madaktari waliokuwa wakichagua nani achomwe kwenye gesi hadi kufa au nani abaki huru kwa ajili ya kazi ngumu na eksperimenti za kitabibu kwenye zile kambi za mateso wakati wa Hitler. Wenye afya nzuri waliingizwa kambini. Wale dhaifu, legelege, goigoi na wagonjwa walipitiliza kwenda motoni. Sasa Mengele katika eksperimenti zake hakujali maumivu ya mtu. Akihitaji jicho anakung'oa bila ganzi. Akihitaji mkono anaukata bila ganzi. Akihitaji moyo anauchomoa bila ganzi. Akihitaji kujua mtoto anakaje tumboni anapitisha mkasi bila ganzi. Baada ya hapo alikusanya mabaki. Akayakausha na kuchukua skeleton kwa majaribio ya mifupa. Mapacha, majiant na madwarf walipata tabu sana, maana alihitaji kujua wameumbwaje. Kuna siku baada ya majaribio aliwaua mapacha 14 kwa kuwachoma sindano zenye sumu moyoni. Mimi nikaumia kweli. Halafu siku nyingine anakafanyia majaribio kapacha kamoja mwenzake anaangalia. Kalivyokufa na hako kingine akakaua. Moyo wangu uliumia sana. Wenye macho ya rangi aliwachoma sindano za kemikali jichoni ili kuona kama macho yatabadilika. Kuna watu wametenda dhambi dunia hii mumeo cha mtoto. Kukutwanga makofi mawili matatu unampeleka kwa mitume na manabii ili aliombe msamaha kanisa kwa kutenda dhambi. Hivi dhambi mnazijua nyie? Wazungu wana dhambi sana. Nakumbuka hata Marekani wamefanya experiment za kishenzi kwa watu weusi sana miaka 1930 mpaka mwaka 1970 pale university. Ndugu zetu walipandikizwa virusi vya gonorea kuona watakopi vipi. Hata wale machotara wa majeshi ya koloni la Ufaransa na wanawake wa Kijerumani walishughulikiwa sana katika utawala wa Hitler. Si unakumbuka Ujerumani iliposhinda vita ya kwanza ya dunia eh? Majeshi ya koloni la Ufaransa yalikalia Rhineland kule Ujerumani Mashariki. Jamaa waliingiliana na wanawake wa kizungu wakazaliwa machotara. Rhineland bastards, yani wanyama. Hawa walibaguliwa kwa kila kitu na hali ilikuwa mbaya sana alivyoingia Hitler. Maana hawa ndo walitumika kwenye majaribio ya kisayansi na wengine kuhasiwa ili wasiweze kuzaana zaidi. Ule mkataba wa Versailles Treaty akautupilia mbali na kutekeleza kwa vitendo yote waliomkataza. Machi 12 mwaka 1938, Hitler akatangaza muungano wa Ujerumani na Austria kwa ridhaa ya Austria wenyewe.
Kwa sababu walivutiwa na maendeleo makubwa ya muda mfupi wa Ujerumani. Maana aliumaliza ule ukata uliowaonyesha Wajerumani. Hitler aliendelea kusumbua sumbua majirani zake mpaka pale alipofanya balaa kubwa. Ni lile la tarehe 1 Septemba mwaka 1939. Aliivamia Poland. Shambulio lililosababisha vita kati ya Ujerumani kwa upande mmoja na Ufaransa na Uingereza na washirika wao Australia, New Zealand, Nepal, Afrika Kusini na Canada. Mwezi Aprili mwaka 1940, Hitler akaiteka Denmark na Norway. Mei mwaka 1940, akamtandika Ufaransa pamoja na nchi za Uholanzi na Ubelgiji. Hitler akaivutia kasi Uingereza. Bahati yao Uingereza ilikuwa kisiwa maana alikuwa na watafuna balaa. Juni 22 mwaka 1941, Hitler akavamia Umoja wa Kisovieti katika operation aliyoita Barbarossa ili kutekeleza ajenda yake ya kuumaliza ukomunist uliokuwa tishio kwa nchi za Ulaya. Wakina Vladimir Lenin na Joseph Stalin wote walikuwa na mpango wa kusambaza ukomunist dunia nzima kwa njia ya vita. Ndio maana hata kabla Hitler hajashika madaraka, moja ya mkakati wa Nazi Stormtroopers na Black Shirts wa Benito Mussolini wa Italia ilikuwa ni kuwaua wa communist walioko ndani pamoja na kuvifuta vyama vya kikomunist. Hivyo katika kuivamia Soviet, Hitler hakwenda kutengua torati ya Nazi bali kuitimiza. Hitler alipovamia Umoja wa Kisoviet alienda na wanajeshi kama milioni 3.7 hivi. Magari ya vita 600,000, vifaru vya kijeshi 3648, ndege zaidi ya 2700 na silaha nzito 7,000. Alitumia 80% ya silaha zake zote ili kushinda vita haraka. Ateke visima vya mafuta, migodi ya chuma, mashamba ya chakula kule Ukraine na mateka wote kuwapeleka Serbia wakazalishe kwa ajili ya Ujerumani upya inayokwenda kujengwa na wale wavivu, wagonjwa na wazembe kuwatia kiberiti. Wasovieti wakamsoma Hitler na kubaini alikuwa na haraka za kushinda vita bila rasilimali za kutosha. Wakaivuta vita kwa muda mrefu ili kumchosha. Hitler alizidiwa maana vita ilikwenda kwa miaka 4. Hitler alikiri mbele ya majemedari wake kwamba ameshindwa na Umoja wa Kisovieti. Wasovieti walikuwa ni wengi sana. Halafu viwanda vyao vya kijeshi havikudhurika kabisa kwa sababu alivihamishia Siberia na kuendelea kuzalisha silaha kwa wingi. Alichofanya Stalin ni kuhakikisha ana recruit askari kama mchanga kiasi kwamba kila Hitler akiua wanafumuka wengine hadi Ujerumani akachoka mwenyewe. Warusi noma kutokana na kuwa na kila aina ya rasilimali. Wasovieti waliweza kupigana vita bila kutegemea rasilimali za nje, kuanzia chakula hadi malighafi za kuendeshea viwanda vya silaha vya Siberia. Kiufupi, Urusi alikuwa amejipanga sana kuliko Ujerumani hadi kudumu miaka yote 4 ya vita dhidi ya Ujerumani. Halafu cha kushangaza, Hitler alitegemea mafuta kutoka Urusi na walimuuzia sana. Sasa akaamua kuvamia ili ajimilikishe ikala kwake. Lakini pia hali ya hewa na jiografia ya Soviet ilimzingua sana Hitler, maana kwa muda mfupi na kasi yake kama upepo aliitandika Soviet. Ilibaki kidogo tu aikamate Moscow, ila msimu wa baridi ukaingia na kusababisha vifaru na magari yake ya kivita kuganda njiani kwa barafu. Wasoviet wakawarudisha nyuma Wajerumani. Hitler alitumia nguvu nyingi kuvamia Urusi na Uingereza kwa sababu hawa ndo walikuwa matajiri wa dunia. Endapo Hitler angefanikiwa kuikalia Urusi, basi angepata rasilimali nyingi za kumtandika Marekani kama alivyokuwa amepanga. Mwandishi wa The Mother Heart Theory, Sir Halford Mackinder, aliwahi kusema, yeyote atakayevunja nguvu ya Urusi basi atatawala karibia bara lote la Asia. Imagine, angekalia Uingereza nini kingetokea? Mwingereza pekee alikuwa anamiliki 20% ya ardhi yote duniani, kuanzia Afrika, Amerika na Asia. Hivyo angejichukulia nchi kama Canada, India, Pakistan, Ghana, Tanganyika, Kenya, Uganda, Zimbabwe, Misri, Malawi, Zambia na visiwa vingi hapa duniani kwa jina la Shoot the Head and the Body Will Fall. Angetwanga Japani, maana ndo ulikuwa mpango wake. Angejipatia Uchina, Taiwan na Korea zote mbili ambazo zilikuwa ni sehemu ya ufalme wa Japan. Angemchakaza Mfaransa.
basi angejinyakulia Algeria, Vietnam, Burma, Central African Republic na makoloni mengine ya Ufaransa, utajua mwenyewe. Na angemnyuka Ubelgiji, angerithi koloni za Congo DRC, nchi yenye utajiri wa kutupa na umaskini wa kunuka. Lakini maskini ya Mungu wa Soviet walikatiza ndoto za Hitler. Hivi unadhani kwa nini baada ya vita ya pili ya dunia Marekani aliamua kuungana na mataifa ya Ulaya ili kupambana na umoja wa Kisoviet katika ile vita ya baridi? Msoviet alikuwa noma. Angalia silaha zake chache tu alizoziacha baada ya kuanguka zinavompa kiburi Vladimir Putin, rais wa Urusi huyo. Nasikia ghala la nyuklia la Urusi ambalo lina silaha za kisasa ambalo linafanya NATO kumgwaya. Hitler alivona muziki wa Wasoviet hauchezeki akaamua kujimaliza. Alijiua tarehe 30 April mwaka 1945 kwa risasi, huku mkewe kipenzi alijiua kwa sumu. Wawili hao miili yao ilitumbukizwa katika shimo lenye kufuka moto ili maadui wasipate wakajisifia. Hata hivyo alishanusurika vifo vingi tangu kuanza kwa vita ya pili ya dunia. Moja ya jaribio kubwa la kumuua ni lile la tarehe 20 Julai mwaka 1944 kutoka ndani kabisa. Walimtegea bomu kwenye briefcase yake, lakini mlinzi wake aligundua na kuiondoa ikalipukia pembeni. Heinz Brandt. Hitler alikuwa mbogo. Aliua zaidi ya watu 4,900 siku hiyo. Mshikaji kwa ulinzi binafsi alijiimarisha. Nasikia hata chakula alichokula kilitestiwa na mabinti warembo ambao walitakiwa kula kwanza na kukaa saa moja ndeni Hitler na kula. Kitendo cha Wasovieti kumshinda Hitler kulimtia hofu Marekani, ikabidi na yeye afanye show ya mabomu ya nyuklia pale Hiroshima na Nagasaki. Issue yenyewe ilikuwa hivi. Urusi iliwapa taarifa Marekani na washirika wake kuhusu mpango wake wa kuivamia Japan. Mpango huo uliwashitua wa Marekani kutokana na nguvu za kijeshi walizokuwa nazo Warusi baada ya kusambaratisha majeshi ya Hitler na kufanikiwa kukomboa karibu robo tatu ya bara la Ulaya. Uwezo huo uliwatisha sana wa Marekani, walifikiri wa Soviet wana ajenda ya kueneza ukomunisti duniani, hivyo kutishia itikadi za kinyonyaji za kibepari. Rais Harry S. Truman wa Marekani akaamuru kupiga mabomu Agosti 6 na Agosti 9 mwaka 1945, miji ya Nagasaki na Hiroshima ikaumia. Watu kati ya 129,000 wakapoteza maisha na mamilioni kujeruhiwa. Hadi leo madhara ile mionzi bado yanaonekana. Huo ndo ukawa mwisho wa vita ya pili ya dunia. Zaidi ya watu milioni 60 walipoteza uhai, lakini dunia inawakumbuka Wayahudi milioni 6 kwa sababu uongo mkubwa huonekana ukweli kupitia media propaganda, na mdanganywaji asiweze kungamua kamwe, alisema Adolf Hitler. Leo Wajerumani wanawalipa fidia Wayahudi. Sijawahi kusikia babu zetu waliokwenda kupigana vita hiyo kulipwa chochote. Walipelekwa 18,500, wakarudi 13,000. Sijawahi kusikia popote wa Kongo waliokatwa na King Leopold wa pili wakilipwa fidia. Sijawahi kusikia tukilipwa fidia kutumikisha utumwani kwa miaka 600 na kupoteza zaidi ya watu milioni 100. Fujo za Hitler zilikuwa neema kwa makoloni ya Mwingereza maana ilipata uhuru. Uingereza ilifilisika na kuamua kuyaachia makoloni yake. Pengine usingekuwa ubabe na jeuri za Hitler, tungekuwa bado tunachapa viboko na wakoloni. Marcus Garvey alihimiza Waafrika kupitia kitabu chake cha The Black Man. Tusome kitabu cha Hitler kwa imani kwamba ipo siku Afrika itazalisha Hitler wake kwa shughulikia mabepari. Mimi katika ujeuri wa Hitler niliona hekima nyingi, lakini kamata hizi 8. Jambo la kwanza, watu siku zote hawaamini uyasemayo, lakini huamini uyatendayo. Jambo la pili, maisha ni kama kioo. Ukiapa mnuno hukurudishia mnuno. Ukiapa tabasamu hukurudishia tabasamu. Jambo la tatu, usimwamini mtu asiyekuwa na janga hata moja. Jambo la nne, ukarimu ni uwekezaji pekee usiofeli. Jambo la tano, kitu pekee wanachoweza kufanya wavivu ni kuchoka haraka. Jambo la sita, ukimya ndo kitu pekee kisichoweza nukuliwa vibaya. Jambo la saba, usipoweza kuzimudu pesa zako basi zitakumudu. Jambo la nane na la mwisho, akili ni kama mwamvuli, hufanya kazi ukifunguliwa. Usinichoshe, nisikuchoshe, tusichoshane.
Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar.
Tunateleza kiulaini, hatutoi jasho kiganjani. Hakuna stress kichwani, naweza pata milioni. Nikafanya hivi kununua kile nikalipa.